Niaje?
Poa, niambie.
Naona mwanangu ile uko bize kwenye simu yani.
Ah, nampigia shemeji yako hapo.
Sema ile movie ulionigea jana ile mwanangu. Hata haijaonyesha wala nini yani. Hamna hata movie kali wala nini nyingine hapo.
Subiri kwanza niongee na shemeji yako hapo.
Ah, poa.
Halo? Eh, mambo? Mzima? Nimekumisi mpenzi wangu wewe. Upo wapi? Mbona nilikuwa natuma message afu unijibu? Ah. Sasa mimi nilikuwa nina shida hapa, nilikuwa nataka kunisaidia. Kuna shida kama 20,000 hivi. Leo kazi ngumu leo, nilikuwa sina hata hela, kwa hiyo nilikuwa nina shida kama na hela ya kula hivi, nilikuwa nataka unitumie. Yaani ukinitumia nitashukuru kweli, yani kwa sababu nitakuwa tayari nishakidhi mahitaji yangu ninayokuwa nahitaji. Sasa nitumie sasa hivi. Okay. Nakupenda. Ah, bye.
Ah. Ya shemeji nini?
Shemeji yako.
Au sio? Ah. Naona ile amtumie hela mwanangu. Kwa sababu wanawake kama hao wapo wengi wamekufa.
Hamna, tayari kashatuma muamala umeingia.
Ah.
Sinaona message. Tuma 20,000.
Ah, mwanangu kweli yani una bahati maana wanawake kama hao walikuwa ile walikuwa enzi za wazee wetu yani.
Yeah.
Sema nini mwanangu? Niazime simu yako, kuna mtu ataka nimpigie hapa, naona simu yangu haina salio, alafu namba ngeni, sielewi namba ya nani.
Haina shida.
Nazime mwanangu mara moja nataka nimpigie. Da, poa mwanangu, shukrani.
Tayari?
Ah, naona ndio wenyewe. Basi bwana, mtu wenyewe shamjua tayari.
Ah, okay.
Eh, maana nilikuwa nataka niliwe hapo nimehakiki namba, naona hiyo namba imejirudia. Oh, sasa vipi ujue? Na nilio wenyewe hata luku yenyewe nyumbani sina, sema nini?
Mbona mapema uingize movie leo?
Ah, mwanangu, si unajua nishakwambia fuata ile movie ulionigea jana mwanangu, da sio wala nini, yani hata ionyeshe. Sema nini? Tomorrow nitakuja mwanangu, leo kuna process fulani hivi nataka niingie hapo machimbo hapo.
Yeah.
Unajua shughuli zetu mwanangu.
Basi poa, haina noma. Kija talipitisha upya.
Poa bana, wewe si upo unapata kiurahisi. Mimi ngoja niende kabange bange kwanza kokoto nipate riziki.
Poa poa.
Poa poa, tomorrow.
Poa.
Eh, hello. Mambo safi mzima. Ah, mimi naitwa Salum. Eh, naitwa Salum. Sasa samahani, naweza nikaongea na wewe japo kidogo tu? Ah, nafurahi kwa kuniambia hivyo. Sasa bibie, kiukweli sawa, hukuwahi kuniona na wewe sijawahi kukuona, ila kiukweli moyo wangu umetokea kukuelewa sana, najikuta tu unaona kwamba yani moyo wangu umetokea kukupenda sana tena sana. Hii namba mimi kuna mtu nilikuwa nataka nimpigie, kuna mdogo wangu nilikuwa nataka nimpigie, sasa ndo imekuja kwako wewe, ila kama hutojali sana, nilikuwa nakuomba unielewe hichi ninachokuambia na unikubalie ombi langu. Asante sana kwa kunikubalia ombi langu.
Eh, nishafika. Ulisema cha kwenda kushoto? Ah, sawa.
Kwa dakika 0 tu.
Wewe muda wote huo unasema unakuja unakuja. Utaondoka mimi. Hapo.
Nafika sasa hivi. Ah, poa poa. Oh, bibi. Bishosti. Bibi.
Ah, wewe muda wote tu umeenda huko umechelewa.
Amna, usifanye nikwambia umeenda kuchukua chakula.
Unaenda kuchukua chakula muda wote huo, mama unachelewa chelewa.
Kumbe dada. Asa dada. Sasa ndio umefanya nini dadangu? Eh?
Na wewe umefanya nini?
Sasa kufanya nini wewe hata kwenye simu sauti yangu wewe uijui, wewe sauti yangu wewe uijui wewe.
Wewe sauti yangu mimi kwenye simu mimi uijui?
Ah, sauti yangu wewe uijui.
Wewe na mimi simu kwenye sauti yangu kwenye simu uijui?
Yaani kumbe dadangu unakuwa na mambo ya ajabu kama hivi, yani kumbe unashindwa hata kuwa na msimamo mtu siku moja tu, siku hiyo hiyo unakuja yani sikutegemea kabisa. Yani dada,
Unasemaje?